Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu, kipenzi cha Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kukutana na viongozi katika viongozi wetu, masheikh katika masheikh wetu, mashallah, ambaye tumejifunza mengi kupitia kwao, lakini kupitia mtandao. Lakini kwa sasa na furaha kubwa kwa mara ya kwanza kukaa na shekhe wetu, tunafurahi sana na shekhe wetu Ramadhani kutoka Dar es Salaam.
Hatari sana.
Amekuwa baada ya kufika katika mji wa Mombasa, amekuwa na kilio sana, nipelekeni kwa shekhe, nipelekeni kwa shekhe. Mwisho amepata fursa ya kufika kwa shekhe na akamwalika mpaka msikitini kwake, mashallah, katika siku ya leo na kuweza kupata mawaidha. Lakini kabla niweze kumpatia nafasi Ustadhi Ramadhani atupatie furaha yake aliyoipata, pengine niulize swali moja Sheikh, sababu sisi wanaharakati wa dawa kuna baadhi ya maswali yanapokuja lazima turudi kwa masheikh wetu.
Naam.
Kuna swali kidogo ambaye tulikuwa tunapambana nalo na ni kuhusiana na ahlul kitabu, watu wa kitabu, kwa sababu ndani ya Qur'an tunaambiwa ni halali chakula chao watu wa kitabu wakichinja, sisi tunakula, na ni halali kwa wake ama wanawake katika ahlul kitabu.
Naam. Naam.
Sasa swali inaibuka hapa, katika karne ambayo tuko nayo 21, ahlul kitabu wapo? Na kama wapo ni halali kuwaoa ambaye ni hawa Wakristo, ama kama hawapo, kama ni wale ambao walikuwa kusudiwa ni wa zamani ama ni hawa hawa, na kama ni hawa ni halali kuwaoa?
Okay. Mm.
Hii ni swali kidogo huwa kidogo na tuchanganya, na kuuliza baadhi ya mashehe kidogo napata views tofauti tofauti, lakini tumepata fursa ya kupata nafasi moja kwa moja.
Mm.
Hebu tusaidie kwa hili inshallah, na liweze kufaidisha umma.
Mashallah.
Naam.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mstahiki wa kushukuriwa kwa yote, kisha pia tunawashukuru ndugu zetu kwa ujio wenu na kwa matembezi yenu kidawa, alhamdulillah, na hamu aliyokuwa nao kijana ya kuweza kukutana na sisi, alhamdulillah, Mungu amemwezesha kuja kukutana, ambao tunawatarajia kabisa biidhnillah karim kuwajenga kabisa kiilmu, wawe katika miongoni mwa kibarul ulama insha Allah taala, tuwe tunategemea fatwa zao biidhnillah. Ama kihakika hilo ni suala linalozunguka sana kila kipembe, na ni suala ambalo lina khilafu kubwa sana ya ulama wetu wategemewa, tena ulama wa ulimwengu, watunzi wa vitabu vya tafsiri. Na tumezipitia hizi khilafu zao zote, kila mmoja alivyozungumza, walizungumza hawa ni katika ahlul kitab, tufaao kula kwao, wafaao kuchukua vitu, tufaao kuwaoa, wakastadili. Na kuna walosema kwamba hawa si wetu na sio ahlul kitabi asili na hatufai hilo, wakastadili kwa hoja ambazo ni kali sana. Na katika pande zote mbili za khilafu za ulama, bila shaka huja kauli ikawa ina nguvu yenye mwelekeo kiakili na kidalili. Ama kimimi, kati ya kupitia khilafu zote, mbali kuzisoma zile nususi za kuwataja ahlul kitab katika asru nubuwa, lakini tunawatazama ahlul kitab fil asr alqadim. Je, hawa tulionao hal hum ahlul kitab fil asli au la? Mimi msimamo wangu naona hawa ni katika ushirikina zaidi kuliko kuwa asili ahlul kitab, kwa sababu tukienda kwenye itikadi ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, hilo limesimama wazi katika ni ushirikina, na likisimama katika ushirikina huwa hatufai sisi Waislamu kuwaoa ambao ni washirikina, na nina haki ya kuzitegemea hizo kwa sababu ni dalili ziko na ni dalili zenye nguvu na kulingamana na wao walivyo. Hawaita ahlul kitab, Wao ibadati zao, maneno yao wote, kwanza kutegemezea kwao Isa kuwa ni mwana wa Mungu, hizo ni itikadi ambazo hazifungamani kabisa na misingi ya dini yetu au misingi ya asili ya mtu kuwa ahlul kitab.
Naam.
Amru thani, masuala haya wanikiulizwa pengine darasani, lakini kwa kukata, kwa sababu pengine wale wanauliza huwa wataka kujua jibu tu la moja kwa moja mbali ya kufahamu zile adila za hoja zote. Nawaambia ni aula zaidi sisi tuwaoeni wetu, kwa sababu wetu kwanza ni wengi.
Tuwaweni, tuwaweni. Sasa mkiona kwamba kwa wamemalizika, sasa ndio kufanywe vikao ya kuzungumza kuswihi huku na kutoswihi. Manake ngana mfano wakati mwingine huwa kuulizwa mbele ya hadhara, Sheikh Bahero na kuuliza swala, je, sisi twafaa kuwaoa majini?
Naam.
Jawabu langu kwa wepesi waambia la, mume wamaliza wenu kwanza. Alaysa kadhalik, mkiwamaliza wetu na ahlul kitabi tukipata kwamba uko mwelekeo tukawamaliza, basi hapo tutangia baharini na vibuyuni na msituni kwenda kuwatafuta.
Naam.
Ndio kitabu.
Lakini i'timadi ya kwamba kwa haulai kwa itikadi zao za kuitakidi utatu, utatu si katika uasili wa ahlul kitabi, katika uasili wa ushirikina. Wala yajuzu lana an natazawaja bil mushrikin binusus alkitab.
Naam.
Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kama ungependa sasa.
Mashallah. Nimefurahi kwanza kupata kauli ya Shekhe ambaye ina dalili tosha, kwa sababu Mungu ashakataa msiwaoe washirikina mpaka waamini. Hiyo ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala haina makala kwamba hii ni sahihi sio sahihi. Ni Qur'ani, na Qur'ani madamu aya imekuja imesimama, imesimama.
Sawa. Naam.
Mashallah. Kwa hivyo nimefurahi kupata kauli yako ya Shekhe insha Allah Taala.
Naam.
Pengine nirudi kwa Shekhe Ramadhani, kwa furaha yake naona anashindwa hata kuzungumza, furaha yake imezidi kwa kukutana na Shekhe mashallah, na nafikiri pia msikitini ameshukuru sana kwa hilo na fursa aliyoipata ameelezea katika msikiti mashallah, amepatiwa fursa kubwa sana na Shekhe wetu mkubwa ambaye tumemfuatilia katika mtandao, lakini nimefurahi kumuona kwa mara ya kwanza.
Naam. Mashallah.
Sijui kama kuna kauli ya kuzungumza Shekhe wangu, kisha tufanyie na dua.
Mashallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Naam, mimi bwana, mimi alhamdulillah na furaha kubwa sana mpaka nashindwa sijui nisemaje.
Mashallah.
Yaani kuna clip moja nilikuwa napenda sana kumsikiliza Sheikh Bahero. Nilipomsikiliza nikaona nikapenda sana, nikaona bora ni natamani kukutana na huyu shekhe, nikutane naye. Na kuna mashekhe wengi ikiwemo Sheikh Kishki. Yeye Sheikh Kishki clip nyingi nimemsikiliza, nikaomba dua nikutane naye na nikakutana naye. Sasa lakini pia Sheikh Bahero nilikuwa nikimsikiliza sana pia. Lakini pia Allah amenijalia nimekutana naye alhamdulillah. Namshukuru Allah kwa kunikutanisha naye. Alhamdulillah rabbil alamin. Nina furaha mpaka nashindwa sijui nisemaje.
Mashallah.
Basi inshallah. Assalamu alaikum.
Jazakallah.
Mashallah, tuko na babake Ramadhani, Ustadh Mubarak, sijui nasemaje.
Naam. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Na baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nafurahi sana tena sana na sana, sababu shekhe wangu huyu ni kigogo maana yake katika vigogo ambao wanalingania dini ya Uislamu ulimwengu mzima. Naam, ninafurahi sana ndugu yangu, kweli ndio mkono shehe wangu. Mashaallah. Shehe wangu nakuombea dua Allah akupe umri mrefu na mafanikio. Wallahi, na akupe utajiri wenye kuendelea wallahi wa rasuli. Nafurahi sana sababu mimi nilikuwa napenda sana kukutana na wewe shehe. Na ninafurahi shehe. Hata mkiwa mwenyewe nitamwambia maana nimekutana na Sheikh Bahero kwanza nafurahi.
Mashallah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kauli ni ya shukrani zote kwa sababu makaribisho ambayo tumepata kwa Shekhe, sijui kama iko na mfano katika mji wa Mombasa. Hii ndio mara ya kwanza kukaribishwa makaribisho ya aina yake.
Mashaallah.
Mashallah, pia Shekhe amezungumzia hilo katika msikiti, na tunakuombea dua kwa sababu kupokea wageni ni katika sunna ambayo imeimizwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaizungumzia mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama na mkirimu mgeni. Ikramu ambayo tumepata kwako haina mfano. Mwenyezi Mungu akulipe, akuhifadhi na kuhifadhia familia yako. Inshallah taala, maradhi ambayo yako kama Mtume anasema tibuni maradhi kupitia sadaka. Sadaka ambayo tumeipata ya ikramu, mashallah tabaruk, basi hiyo ni sababu Mwenyezi Mungu akupe shifa na familia yako inshallah, na kuhifadhi na macho ya binadamu na mahasidi. Kwa maana katika harakati ya dua ya da'wa kuna misukosuko nyingi ambayo tunakutana nazo, na nyinyi mashehe wetu ndio mnaipata dhila kila aina katika dawa.
Sawa.
Tunaombea Mwenyezi Mungu awanusuru na wahifadhi, na sisi pia ambaye tumejifunza kutoka kwenu, nyinyi ndio mashehe wetu, tunaomba dua kwenu inshallah. Tunapopata dua ya mashehe wetu, walimu wetu, basi hali yetu inakuwa ni rahisi inshallah. Kwa hivyo sijui kama utakuwa na kauli ya mwisho inshallah, Sheikh atufanyie dua.
Wallahi alhamdulillah.
Inshallah.
Naam. Assalamu alaikum.
Mimi naona Shekhe ndo atuombee dua sisi.
Mashaallah. Itakuwa ni bora zaidi.
Wallahi mimi nimefurahia hiki kikao, furaha za kupita maelezo chembele kwenu nyinyi wenyewe wa Tanzania. Kutanisha kwa wema na kwa furaha, alhamdulillah, nikiwa na matarajio makubwa watoto wetu kama hawa tukiwapa fali njema, fali nzuri siku za mustakbal, akipenda Mwenyezi Mungu wawe ni katika wale kibarul ulama kwa wale wanavyuoni wa kutegemewa kabisa.
Amin. Amin.
Kwa hivyo jazakumullahu khairan, na mtatutolea salamu kwa wenzetu hao ambao hawakuwahi, namwambia kuwa Sheikh ilikuwa na furaha kubwa lao nyote, lakini pia tumewapa udhuru kwa sababu huko pia walikuwa walikilishughulikia hilo swala, lakini kama ingewezekana wote wangelikuwepo hapa, wallahi latamma alfarhu akthar.
Naam. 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 Mashallah.
Lakini wapelekeni salamu kwa wakati mwingine tutajumuika tena pamoja biidhnillah.
Amin.
Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana وزدنا علما يا رب، رب زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
Naam. Naam.
اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واجعلنا من الشاكرين.
Amin.
اللهم احينا على الاسلام قائمين، واحينا على الاسلام قاعدين، واحينا على الاسلام راقدين، ولا تشمت علينا عدوا ولا حاسدا. اللهم اكفنا شر الحاسدين وشر الباغضين وشر الجن والانس والشياطين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. صلى الله على محمد وعلى اله وصحبه ومن والاه، والحمد لله رب العالمين.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.